Idara ya wanyamapori nchini TAWA imeanzisha utaratibu huo maalum wa kuielimisha jamii inayoishi karibu na hifadhi kutokuingiza mifugo hifadhini, kujitenga na uhalifu unaokiuka sheria za nchi, kama anavyoeleza hapa meneja wa pori la akiba la Maswa Jonathan Musiba katika mkutano uliofanyika kwenye kijiji cha Mwasinasi.
Watumishi wenzetu zaidi ya 20 wako ndani magereza kwa sababu ya tuhuma za kuchukua rushwa ya ng'ombe. Sasa tumefanya hivyo kuna miezi zaidi ya 5, lakini bado ng'ombe ziko wapi? Hifadhini. Tatizo pia ni wananchi. Pia tunarudi upande wa wananchi kwamba kama wenzetu waliwekwa ndani kwamba wanasingiziwa wanachukua rushwa, sasa pia turudi upande wa pili sasa bana, kwa sababu bado kuna ng'ombe. Kwa hiyo tunakuja upande wa pili kwamba atakayekutwa na ng'ombe hifadhini, Mheshimiwa DC, sheria inakataza, tutampiga faini kubwa. Kweni waombe kwamba wananchi wenzangu, heshimuni sheria.
Mkuu wa wilaya Bariadi mkoa wa Simiyu ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani hapa Festo Kiswaga amesema jamii inayoishi kando mwa hifadhi za taifa na pori la akiba la Maswa inapaswa kutii marufuku hiyo, huku baadhi ya wananchi nao wakieleza kusumbuliwa na uvamizi wa tembo katika maeneo yao, wakidai uvamizi wa wanyama hao unavuruga mambo yao ya ndoa hasa nyakati za usiku.
Ni kweli kwamba haturuhusiwi kuvuka mpaka kwenda kule. Yaani mimi kama mkuu wa wilaya nasema hilo halina ubishi. Meneja yuko hapa, nimemwambia hapa kama mmesikia, jinsi anavyotumia nguvu kukamata ng'ombe, atumie nguvu hivyo hivyo kuzuia tembo. Na ndio maana nimesema hivi, kikosi hiki ambacho amekiunda huko akiunde hapa jirani, hapa ni mita 2 tu. Naomba hapo atengeneze barabara ili gari liweze kufika kwa uhakika.
Alafu sisi unatuambia tuijalishe hii Mwabadito, tutazaaje wanaume atembea nje usiku? Utalala na nani ila akupe mimba? Tembo zimejaa. Kwa kweli naomba mtuhurumie. Unatoka na watoto nje, una beba beba tu, tembo zinafika.
Swala la mifugo kuingiza kwenye hifadhi wananchi wameshalikubali, ila wanaomba na wao wajumuike ule ujirani, walinde tembo na wao walinde mifugo.
Nikiripotia EATV kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma.